Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina kuu la Yesu Kristo. Karibu sana katika kipindi cha Saa ya Faraja katika Kristo, na tunaachilia sehemu ya pili ya somo letu la upendo. Upendo. Kipindi kilichopita tulizungumza upendo na tukazungumza tunapaswa kuwapenda wazuri na wabaya, lakini tukaonyesha kwamba tabia za upendo, upendo ni unavumilia, upendo hauangalii mambo yake wenyewe, haukosi kuwa na adabu, hautakabali, haujivuni. Tulizungumza hayo yote. Sasa leo tunaangalia mambo mengine yanayohusu upendo. Fundisho kuu la Yesu Kristo ni upendo. Katika hii sehemu ya pili tunaangalia fundisho kuu kabisa la Yesu Kristo ni upendo. Na ukisoma kitabu kile cha Wafilipi sura ile ya pili mstari wa kwanza mpaka 11 nasema upendo wa Kristo unatufariji, upendo wa Kristo unavunja mipaka, upendo unaweka mbali tofauti zetu. Ukisoma ile Marko 12 mstari wa 6, lakini upendo unaweka mbali tofauti zetu. Upendo pia unataka tuwapende adui zetu. Yesu aliwapenda watu wote hata mwisho, ukisoma Yohana sura ile ya 3 mstari wa 16. Lakini Mungu ametuchagua na ametuita ili tuwe na upendo. Anatutaka tuwe na upendo. Na ukisoma kile kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari ule wa 12 anasema amri yangu ndiyo hii, pendaneni kama mimi nilivyowapenda ninyi. Ndio amri aliyotupa Yesu, ni ya kitabu cha Yohana 15:12, pendaneni kama mimi nilivyowapenda ninyi. Sasa silaha ambazo anazitumia shetani ili kutuvuruga na kuondoa upendo ndani ya watu ni nini? Silaha ya kwanza kabisa anatumia chuki. Shetani anatumia chuki, anatumia wivu, anatumia masengenyo. Kwa hiyo kuna watu wengi sana wamekwama sana kiroho kwa sababu shetani alitumia silaha ya masengenyo akawafarakanisha ule upendo wao. Na aligundua kabisa ndani ya watu hakuna upendo, kwa sababu ukiwa na upendo unaweza ukamvumilia mtu jinsi alivyo, lakini kwa sababu umepotea, shetani ametumia hiyo silaha ya chuki, wivu, masengenyo. Sasa tabia za upendo, hebu tuangalie tabia za upendo katika sehemu ya pili. Ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ile ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 6 inaeleza vizuri kwamba upendo haujivuni. Kwa hiyo ukiona mtu ana majivuno sana hana.
Lakini upendo haukosi kuwa na adabu. Ukiona mtu hana adabu, huyu hana upendo. Upendo hautakabali, Haujadili, yani haumchunguzi chunguzi mtu ubaya wake. Ndio upendo wa Mungu ulivyo. Lakini upendo haufurahii udhalimu. Ukiona mtu anafurahia udhalimu, watu kuonewa, watu kunyanyaswa, huyo hana upendo wa kweli, ni mnafiki. Kwa hiyo upendo haufurahii udhalimu. Hizo ndio tabia za upendo. Upendo hauhesabu mabaya. Ukiona unahesabu mabaya, wewe jana ulinitukana na sasa hivi unanitukana tena. Sasa huo ni hauna upendo, na ndio maana unahesabu mabaya, una chuki, uliweka chuki moyoni. Kwa hiyo hatupendi wewe unaishi na chuki moyoni. Biblia inasema jua lisichwe ukiwa na mauchungu na chuki, achia. Upendo hauhesabu mabaya. Lakini upendo huamini yote. Upendo unaamini yote. Unaamini yote. Mtu akikuomba msamaha unaamini kwamba kweli huu msamaha ni wa kweli. Sema huu sio msamaha, ni unafiki, ni kunichota. Huo sio upendo. Jitahidi kumwomba Roho Mtakatifu akupe neema ya kuamini. Mtu akikukosea yeye ni mwanadamu, na wewe msamehe na mwachiliane. Huo ndio upendo ulivyo. Lakini upendo haupungui neno. Hizo ndizo tabia za upendo. Tuombe Mungu atupe upendo na kupendana. Sasa na kile kitabu cha Yohana 15:12, amri mpya nawapa leo, pendaneni kama mimi nilivyowapenda. Kwa hiyo nawatakieni nyote watazamaji na wasikilizaji neema ya kudumu katika upendo na kupendana. Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji wetu. Tunaamini kupitia upendo wako mengi yatatokea, mafanikio yatatokea. Maana Mungu ulisema katika Zaburi ya 133, mahali ni pazuri ndugu wanapokaa kwa amani, kwa umoja na kwa upendo. Ukasema ndivyo ndiko ulikoamuru baraka ziwafuate na kuajilia. Naomba Bwana ukaamuru baraka ziwafuate wote wanaopendana.
Kwa jina la Yesu Kristo. Tupe neema, tuponde ndani, tuweze kupenda wazuri na tupende hata wale wabaya, kwa sababu umesema kabisa katika neno lako ya kwamba waombeeni adui zenu, wabarikini wale wanaoudhi. Tupe kinywa cha kubariki wanaotuuzi kuliko wepesi wa kulaani, katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye nguvu, kupitia ujumbe huu fungua watu, waponye watu ambao wana kisasi, hawaongei kwa muda mrefu. Kupitia ujumbe wa neno hili waonyeshe upendo wako Bwana ni mkuu, upendo wako wa kupenda mwenye dhambi mpaka ukautoa nafsi yako ni mkubwa, ili waweze kupendana, ili waweze kuchukuliana, waweze kustahimiliana, waweze kuachiliana. Na vunja roho zote za chuki na hasira katika jina la Yesu Kristo. Naomba Mungu bariki kila atakayesimama na kipindi hichi kuachilia sadaka yake kwa namna yote ile, ili kusogeza kipindi hichi kufikia mataifa yote. Atakuwa amepeleka injili kama ulivyosema, waendeji wasipopelekwa. Naomba Bwana ukabariki huo mkono, maana umesema pipa la unga halitapungua
kama yule mwanamke mjane, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu simama na ubariki ujumbe wa neno lako ili ukafikie watu wote katika jina la Yesu Kristo, amen. Tumia namba za simu zinazopita kwenye kioo hicho kutuma mahitaji yako au sadaka yako, na tutumie ushuhuda wa kitu Mungu alichofanya tangu umeanza kusikiliza vipindi hivi, na Mungu akubariki sana. Tunakutakia usikivu mwema. Amen.